Jaribio ambalo limeweza kuferi kwa Rais Ibrahim Traore baada ya kuonekana kwa watu wasiojulikana, na ikiwa taarifa hiyo imeweza kuvuja na kuonekana kwa baadhi ya picha za marejeo katika CCTV kamera ambayo katika ndege aliyopaswa kupanda Rais Ibrahim Traore kulikuwa na watu walioweza kupanda katika ndege hiyo na kuweka baadhi ya vitu. Sasa havikuweza kujulikana kwamba je, hivyo vitu ambavyo mpaka sasa hivi vinadaiwa kwamba pengine labda lilikuwa ni bomu lililoweza kutegwa ama pia na vitu vingine ambavyo vilikuwa tayari vimeshategwa kwa lengo la kutaka kumaliza Rais Ibrahim Traore. Lakini nashukuru ni kwamba mpaka sasa hivi upendo ambao wananchi, lakini pia na asilimia kubwa ya watu wanaofanya kazi nao Rais Ibrahim Traore, kumekuwa na taarifa ambazo ziko urgent kabisa, yani for emergency na for any emergency, manake kabla ya ukaguzi Rais Ibrahim Traore katika kila sehemu anayoenda mpaka sasa hivi kumekuwa na patrol kubwa inayokaguliwa kuanzia jeshi lake la polisi la nchi ya Burkina Faso, lakini pia na wale walinzi wake ambao wamekuwa wakitembea nao katika kila sehemu. Maana ni lazima kuwe na patrol kubwa ya kuhakikisha kabisa kwamba kifaa anachokitumia Rais Ibrahim Traore liwe ni gari ama iwe ni ndege kusafiri kwenda katika sehemu nyingine. Kwa hiyo umakini umeendelea kuwa mkubwa na tunashukuru na kupata taarifa kabisa kwamba jaribio hilo ambalo lilipangwa na watu wasiojulikana kwamba limefeli. Kwa hiyo ni issue ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kumfanya Rais Ibrahim Traore aendeleze umakini kadiri siku zinavyozidi kwenda. Maadui waendelea kutafuta kila mbinu, kila njia ya kutaka kumaliza Rais Ibrahim Traore. Mara ya kwanza ilikuwa ni jaribio kwenye chai ya Ibrahim Traore, lakini mambo yakafeli, na kwa this time tena wamejaribu kuingia katika upande wa usafiri tena kwenye ndege, lakini jaribio limeweza kufeli. Hakika tunazungumza kwamba huyu mwamba yani kama haitoweza kupita miaka 5 na kuendelea kutawala nchi ya Burkina Faso, basi niseme tu kabisa kwamba maadui na wale waasi ama watu ambao wamekuwa wakimpinga Rais Ibrahim Traore basi hawatakuwa na lao jambo. Cha msingi nafikiri tusisahau tu kuweza ku keep in touch na kuweza kusubscribe, ku like na comment. Kazi yetu sio kukuchosha, na hizi ni short information kutoka ndani ya channel yetu pendwa ya Hatuboi Media. Kwa matangazo zaidi kwa bidhaa, basi wasiliana nasi kwa nambari 0684006225. Hapo utakometisha kinoma noma. Lakini kama kawaida yangu, sitaki kumalizia mbi zako wala kumaliza bando lako. Taarifa fupi lakini zenye kueleweka. Hii ni Hatuboi Media.